Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuonesha kituko kimoja cha hatari sana cha kuposti picha nne akiwa katika mwonekano fulani hivi ambao kwa kweli umevunja mbavu mashabiki zake. Kwa mara ya kwanza Harmonize ameonekana amevaa sketi, kitu ambacho mashabiki zake wamejiuliza sana kwamba amepatwa na nini, lakini wengi wanamtupia lawama Kajala Masanja kwamba ujio wake umeanza kuonesha tofauti katika maisha ya Harmonize. Uwepo wake Kajala Masanja kwenye maisha ya Harmonize, manake sasa hivi ameanza kumchange mdogo mdogo kwa kumvalisha pia na mambo ya masketi na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo watu wengi wanamtupia sana lawama Harmonize, Kajala Masanja kwamba bwana ndo amemfanya Harmonize mpaka akaanza kuvaa sketi. Kuna wengine pia wanadai kwamba hii sketi bwana ambayo amevaa Harmonize alishawahi kuonekana nayo pia Kajala Masanja. Kwa hiyo wanadai kwamba inawezekana ndo ile sketi aliyokuwa amevaa Kajala basi na Harmonize kaweza kuivaa, lakini ukiangalia Kajala basi utagundua kwamba kuna tofauti ya Kajala Masanja haina hizo mikanda hizo za juu, lakini Harmonize inazo. Kwa sasa Mange Kimambi baada ya kuona hizo picha bwana, yeye amekuja na kuzichukua alafu na kuposti na kuja na kuandika kwamba yeah, kumekucha kumekucha, akaweka emoji ya kucheka na akasema kwamba Harmonize anasema ehe, Kajala alishaanza kumvalisha Rajabu magauni yake mapema hii jamani, mbona haya mambo yatakuwa makubwa mno kadri siku zinavyozidi kusonga mbele. Kwamba bwana mapema hii Kajala Masanja kashaanza kumvalisha Harmonize magauni yake. Unaona bwana. Kwa hiyo hata Mange Kimambi naye pia ameenda moja kwa moja na kutupa shutuma kwa Kajala Masanja kwamba ndo mtu ambaye kahusika katika kumvalisha magauni hayo Harmonize. Huyu akaja akasema nimecheka sana jamani, kwa sababu kwamba dead, kwa sababu kwamba dunia imevaa chupi kichwani. Hapo mwingine akaja akasema mimi nahisi ni bangi jamani, maana bangi ni mbaya sana. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize akiwa na Kajala hutumiaga nguvu nyingi sana, hata katika mavazi tu anaweza kutrendi hata wiki 2 kwa vazi moja. Konde Gang for everybody. Kwa sababu kwamba hana jipya atulie na macho na masikio kwamba hana jipya atulie, macho na masikio yetu yako Mwanza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kunywa Sayona Twist na Panado utasikia, utajisikia vizuri. Kwa sababu kwamba Konde Boy jeshi Tandahimba Chitoholi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba lakini jeshi linalovaa sketi, hebu acheni upumbavu bwana. Anasema hakuna jeshi linalovaa sketi. Anasema hebu acheni upumbavu. Kwa sababu kwamba mbona tutakoma sana mwaka huu jamani. Mambo ya kuvaa sketi tena wapi na wapi. Kwa sababu kwamba sema nini fresh tu, mimi namkubali sana mwamba, ni ubunifu pia katika usanii. Kwa sababu kwamba hakuingiza hela anamnunulia Kajala range nyekundu. Okay, kwamba akiingiza hela anamnunulia Kajala range nyekundu nyingine tena. Haya bwana, kwa sababu kwamba mwenzenu okay, ni tangazo. Wewe mwingine akaja akasema kwamba Kajala bwana, mbona lakini hivyo jamani, kwa sababu kwamba movie inaanza, maana mzungu aliyeletwa hakuna kwamba movie ndo kwanza inaanza, maana mzungu aliyeletwa hakuna aliyeshtuka. Sasa hivi dada yetu karudi kuendelea na drama zake, kwamba bwana yule Brianna ambaye alikuwa katika mahusiano na Harmonize tangu alipoletwa hakuna aliyeshtuka. Lakini kwa sasa hivi bwana Msukuma dada yetu Kajala Masanja amerudi kwenye maisha ya Harmonize kuendeleza drama. Kwa sababu kwamba ameanza kwamba ameshaanza nie, kwa sababu kwamba kaongezea mikanda tu, lakini hiyo ni ya Kajala kabisa. Kwa sababu kwamba mwanaume nani sasa kati ya hao mimi, kwamba kati ya hao mimi naona wote ni sawa, Kajala pamoja na Harmonize. Kwa sababu kwamba mwaka huu Kajala atamvalisha chupi kichwani Harmonize, kwa sababu kwamba ndo masharti aliyopewa, lazima aanze kuvaa masketi. Kwa sababu kwamba Anasemaje huyo? Mbona kama sketi ya Zuu Konde jamani? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, tutaona mengi sana mwaka huu, ndo kwanza picha linaanza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Konde, afu huyu ana sura ya kimama kabisa. Eti Konde Boy ana sura ya kimama kabisa du. Yaani mtu ana sura ya Kibabiloni hivyo alafu anasema ana sura ya kimama. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hataki kuachwa nyuma kwa sababu kwamba anataka kuzima kiki ya Mwanza, tulia Kajala wa mchongo, kwa sababu kwamba foa haijamwacha mtu salama. So wengine pia wapo wanasema kwamba Harmonize ameamua kuvaa sketi ili kuweza kuongelewa sana na kuzima show ya Diamond Platnumz kule jijini Mwanza. Sidhani kama hiyo ndio fikira yake, nadhani tu amefanya hivyo kwa burudani, kwa kujiburudisha mwenyewe, kuwa na mashabiki, kuwafurahisha mashabiki zake na nini na vitu kama vile. So unajua tena sometimes hutakiwi kuwa serious kwenye kila kitu. Kama inafika sehemu basi unafurahisha watu wako waliokufollow. Sio kila post yako inakuwa ni ya serious tu. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza wakaposti vitu vya ajabu ajabu tu ili mradi mashabiki zake waweze kufurahia na kuona kwamba wamefanya kitu sahihi kabisa cha kumfollow mtu fulani. Kwa sababu kwamba tulia tuko busy sisi na Diamond, kwa sababu kwamba weekend hii tupo busy na mpira. Umeona sasa kwamba ameona awe Paula tu. Mwingine akaja akasema kwamba anajifanya Maroon 5 kwa sababu kwamba mwanafunzi hana track. Mwingine akaja akasema ebo jeshi bwana, kwa sababu kwamba bado chupi tu kachanganyikiwa, Simba kwa control machawa wote watatu, kwa sababu kwamba anataka kuzima kiki ya Mwanza, kwa sababu kwamba bora alivyovaa sketi mwenyewe bado timu wenyewe bado kuolewa tu, tuleteni drama pamoja na kiki zenu, kwa sababu kwamba ameanza kuhangaika sasa huyu naye. Mwingine sasa kwamba bado atavaa mpaka blouse, kwa sababu kwamba ukisikia Mungu sio Athumani basi Athumani mwenyewe ndo huyo. Kwa sababu kwamba ma designers wanafanyaga nini jamani, wasanii sometimes bwana, kwa sababu kwamba pisi yangu hiyo alafu inanielewa vibaya mno. Haya bwana. Mwingine akaja akasema da, Harmonize naye kaanza hivi. Vituko vipo mjini. E bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.